Amen. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Haleluya. Mimi nampenda huyu Yesu sana. Amen. Ninampenda huyu Yesu sana maana mimi unaniona hapa leo, mimi am a living testimony. Amen. Anko yangu yuko hapa anaweza waambia that I'm a living. Kuna wakati aliwaambiaga yule Tom pale. Amen. Bwana sifiwe. By the grace of God nimeoa mke. Amen. Na Mungu amenibariki na watoto watatu. So unaweza niita babake Blessing, babake Brayden ama babake Jose. Amen. My wife ndio huyo huko mwisho. Bwana sifiwe. Hata yeye anaitwa Njeri. Mtoto wangu pia yule mkubwa anaitwa Njeri. So mimi ni wa Njeri. Amen. Bwana sifiwe. Basi nahisi kuheshimika kuwa mbele zenu kuleta neno la Mungu tukabarikiwe pamoja. Amen. Amen. I don't know, I don't take it for granted. Najua ni wengi wametamani maybe waitwe hapa mbele, lakini mimi nasema ni neema. Amen. Nahisi tu kuheshimika. Nahisi tu ni kibali tu. Amen. So ninashukuru wazee wa kanisa wakiongozwa na Manani, wale wote walihusika wakasema waambie Mwangi. Lakini sasa brother Manani alikosea. Ni rafiki yangu lakini alifanya nini? Alikosea. Aliniambia jana ya kwamba nitahubiri leo. Nikamwambia bro, sawa tu. Yaani ni hivyo, tutapatana tu, haina shida. Bwana asifiwe. Lakini bibi yangu akaniambia, bibi yangu akanitia moyo akaniambia aliye na mwana akosi sijui neno, I don't know, kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Amen. Leo naomba tu nilete neno la Mungu kwa haraka tu. Amen. Naomba kuhubiri neno la Mungu. Nimelipatia kichwa imani isiyotikisika. Amen. Imani isiyotikisika. Kwa kizungu wanasema unshakable faith. Bwana asifiwe sana. Amen. Ninaomba tu nikuandalie nikwambie imani ni nini. Bwana asifiwe. What is faith? Nini ni imani kwa wale ambao wanaandika? Imani ni nini? Ama what is faith? Kwa njia fupi tu nimesema faith is confidence in the unseen. Amen. Yaani imani ni ujasiri kwa mambo ambayo hujayaona ama mambo ya usoni. Am I correct? Bwana asifiwe. Faith is confidence in the unseen. Amen. Pia unaweza andika useme faith is the assurance of things hoped for. Yaani imani ni mambo ambayo thabiti, ambayo unatumainia Mungu akufanyie siku za usoni, ambayo yamefichika, huwezi yaona. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ndio imani ndio nimekuja kuongelea juu ya leo, siku ya leo. Bwana asifiwe. Faith. Amen. Kuna mzungu, mimi napenda kuhubiri na story, true story, si story za jamba. Amen. Bwana asifiwe. Kuna mzungu pale United Kingdom ama UK. Huyu mzungu, kabla sijawapatia neno pale nitasoma. Huyu mzungu alikuwa ni mtu anamwamini Mungu sana. Alikuwa ako na orphanage. Alikuwa na imani kali sana. Amen. Wangapi wanajua orphanage? Orphanage ni pale wale watoto wanapelekwa ambao wa streets ndio, ama mtoto ametupwa na wazazi, kitu kama kile. Am I right? That is orphanage. So alikuwa na 10,000 orphans. Bwana asifiwe. Amen. Sijui nitawahitaji kwa Kiswahili. Orphans. Yeah. Mayatima.
Asante. Wale watoto alikuwa nao mahali pale. Sasa alikuwa amewatengenezea kama shule ya bweni hivi. So huwezi kaa na watoto kama wale 10,000, lazima ujue kulala kwao, kukula kwao, kila kitu ambacho wanafaa kupewa, na ni watoto wadogo. Bwana asifiwe. Siku moja huyu mzungu wakiwa wameamka asubuhi, walikuwa hawana chakula ama hawana breakfast ama hawana chai ama kiamsha kinywa kwa Kiswahili sanifu. Bwana asifiwe. Kwa ile imani alikuwa nayo na Mungu, na alikuwa si mtu wa kuombaomba pesa, bali alikuwa ni mtu ambaye ana imani kubwa kwa Mungu. One day what he did, akaita wale watoto wakaketi katika meza, katika hali na sahani zao, wakisubiri, akaambia ketini tu na sahani zenu. Bwana asifiwe. Akawaambia acheni tuanze kuomba 10,000 orphans. Amen. This is a true story. Mimi mwenyewe nilisikia nikaambia Mungu anisaidie sana. Amen. So yule mzungu katika hali ya kumlilia Mungu, wakiwa na wale watoto wako kwa meza, hawana kitu cha kula. Wakamlilia Mungu, akamwambia Mungu, unajua kwamba mimi imani yangu iko kwako, sina mtu mwingine wa kutegemea isipokuwa wewe, na hao watoto umeniambia niwalee mimi. All of a sudden akasikia mlango umebishwa mlangoni. Mlango ulipobishwa kufungua, mzungu ama acha niseme ni mkulima kule UK, akasema mimi usiku sijalala, nimesikia sauti imenituma nije nilete hii mikate kwa hiyo orphanage yako. Bwana asifiwe. Ninajaribu kuonyesha imani ni nini. Amen. Ni kuwa na yani nitaiweka vipi? Having confidence kwa mambo ambayo huyaoni, unatarajia nitayaona. Amen. Ujasiri. Kama mimi utamani kupeleka nini? Naambia bibi yangu napatamani sana nipeleke hii gari inaitwa Land Cruiser, hii haikwami kwa matope. Bwana asifiwe. Hiyo nitanunua. Kwa imani hiyo nitanunua. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Nina imani hiyo gari nitanunua. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Si wale wanapeleka ni watu kama sisi. Yes, nitanunua. Amen. So niambia bibi yangu nitanunua gari. Na nitanunua inakaa hivi. Land Cruiser iko pale, ambayo haikwami kwa matope. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Ninajaribu kusisimua imani yako. Amen. Bwana asifiwe. So yule mzungu ameleta mikate na akamwambia yule mzungu, mimi nitakuwa nawaletea mikate kila wakati. Yaani kazi yake ilikuwa ni kazi ya mikate, ya kutengeneza nini? Mikate. Sasa mikate ikapelekwa ndani, ya kuteremsha itatoka wapi? Bwana asifiwe. Imani, unshakable faith, imani isiyotikisika. Amen.